Baada ya Young Lunya kuwa verified na mwamba wa Kaskazini Joe Makini kwenye Mchele, ngoma iliyofanya vizuri sana. Of course, this time around hii imekuwa ni dream collabo kwa upande wa Young Lunya ama Mbuzi, kutokana na kukubali mara nyingi kwenye interviews na social media kuwa inspired na Moga huyu kwenye rap game Professor Jay. So Professor Jay akaona isiishie tu kumsifia, akaamua kumpa shavu kwenye brand new track Shikilia akiwa na Maua Sama, ambapo kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi aliyonayo, no doubt hii ni shavu kubwa kwa upande wa Young Lunya. Dream collab zingine kuwahi kutokea hapa Bongo ambazo zile hit kinoma noma ni pamoja na 13 ya Young Killer na Fid Q. Naweza nikasema kwamba Young Killer alikuwa ana ndoto za kufanya collab na Fid Q kwa muda mrefu sana, so hii ikawa kama ni dream collabo. Na Maria kwake IB Skills na ya King Kiba, Amen ya kwake Rapture na Lady Jaydee. Kwa upande wa ki-internationally, kuna dream collabo kama Tems na Drake, Fountains ni bonge moja la track. Naweza nikasema kwamba kuwahi kutokea kwenye maisha ya Tems kwa sababu ameua mule ndani. Alafu pia Beyonce featuring Wizkid, Brown Skin Girl ni bonge moja track ambayo ilimfanya Wizkid kushinda hata tuzo za Grammys. Davido featuring Chris Brown na Young Thug, Shopping Spree. Naweza nikasema kwamba Davido alikuwa na ndoto kubwa za kufanya collab na Chris Brown pamoja na Thugger Thugger, na wamefanya hii dream iwe true baada ya kufanya track ya inayokwenda kwa jina la Shopping Spree. Ukiachana na Shopping Spree, kuna track ambayo Davido alishawahi kufanya na Chris Brown, Blow My Mind, ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Collab ambayo pia ilikuwa ni dream collab ni ya kwake Janet Jackson featuring Daddy Yankee, Made for Now. Naweza nikasema kwamba Daddy Yankee alikuwa na dream ya kufanya track na dada yake huyo Janet Jackson, na wakafanya na kwenda kwa jina la Made for Now. Lakini pia big shout out kwa wote ambao mmetake time yenu mnasikiliza hii na mnaangalia kupitia YouTube. See you next time.